4 mpaka 17. Somo letu linasema hivi: mwamini anapotenda dhambi. Mwamini anapotenda dhambi. Mwamini anapotenda dhambi. Mwamini anapotenda dhambi ndio somo letu. Mwamini anapotenda dhambi. Yakobo. James ni Yakobo tafadhali. Nawajua kabisa. Nawajua kabisa. Kuna uwezekano umeshaingia kwenye vitabu vya Agano la Kale unatafuta. Mwamini anapotenda dhambi. Mtu ambaye ni mwamini, mtu ambaye ameamini Kristo, anapotenda dhambi nini huwa kinafanyika kwenye maisha yake? Ama what next? Mwamini anapotenda dhambi. Leo ni part 3. Leo ni part 3. So kama kuna part 3 inamaanisha kwamba kuna part 1 na 2, si ndio? Mwanafunzi mzuri ambaye anatamani kujifunza hawezi anzia kitabu katikati. Kweli si kweli? So ni ufahamu na hekima ya kawaida, huwezi anza kitabu katikati ukaelewa. So utavumilia kwa leo, lakini masomo yale yako kwenye YouTube yetu ama channel yetu ya YouTube. Ukienda kusearch kwenye YouTube yako, jina ambalo liko kwa mjengo huu pale nje, God's Glory Believers Community Church. Ukisearch on YouTube utakutana na masomo kwamba mwamini anapotenda dhambi, part 1, part 2. Alafu unajifunza. Ukijifunza utaelewa penye tumetokea. Hallelujah. Glory to God. Mtu anaweza kunisomea Yakobo. Yakobo 2:14 hadi 17.
Yakobo 2 mstari wa 14.
Yes.
Sema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo?
Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani? Mtu akisema kwamba anayo imani lakini hana nini? Hapa ndio kumesaliwa tena mafundisho potofu kwamba wokovu lazima uongeze matendo ndani. By the way, kama wewe unataka kujiokoa kwa matendo yako, una kazi ya kufanya. Na uwezi, hakuna hata mmoja anaweza kujiokoa kwa matendo yake. Endelea kusoma.
Nasema, je, ile imani yaweza kumuokoa?
Je, ile imani yaweza kumwokoa?
Ikiwa ndugu
Sasa pale kuokoa ndio unafaa ujue ni kuokoa kwa kupi. Si tu kuokoa, ni kuokoa. Haleluya. Alafu anasemaje?
mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akawaambia, enendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini?
Yeah. Asiwape nini?
Mahitaji ya mwili.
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 Anasema asiwape nini?
Mahitaji ya mwili.
Hapa ni vitu kama chakula, viatu, nguo. Tuko pamoja? Tuko pamoja na wajua, ndio sababu nimerudia ili uelewe zaidi. Anazungumzia mahitaji ya mwili ya chakula kulingana na muktadha. Haleluya. Na kujua kabisa. Kati ulisikia mahitaji ya mwili ukahama. Ulihama najua. Namba 17.
Sura ya 17. Vivyo hivyo na imani, isipokuwa ina matendo, imekufa nafsini mwake.
Imani isipokuwa na matendo imekufa wapi? Anasema kwa Mungu. Hiyo wakati mwingine watu sio wanafaa miwani inakaaje? Ya anasema nafsini mwake, wewe unaweka Mungu pale. Ya umesikia kiweka Mungu hapa. Ukweli mtu anasoma anaweka Mungu. Na anasema imani imekufa isipokuwa na matendo imekufa wapi? Nafsini mwa nani? Mwa mtu. Si kwa Mungu. Hallelujah. Glory to God. So hapa nataka tuangalie haya maandiko sasa. Huwa tunapenda kuchambua kidogo kidogo tukiangalia maana yake ni nini. Huwa tukurubuki tu. Hapa anazungumzia kazi. Mwandishi anazungumzia kazi ama matendo, yani kumsaidia mtu mwingine. Kwenye muktadha, context, mazungumzo ya mwandishi alikuwa anazungumzia kuonyesha ama kumsaidia mtu mwingine ambaye yuko kwenye uhitaji, kuonyesha matendo yako kwa mtu mwingine. Haleluya. Matendo ama imani Ambayo anazungumzia hapa ni kumsaidia au ni kufikia uhitaji wa mtu mwingine. Imani ambayo unajua kuna neno imani halina maana moja kwa Biblia. Kuna mahali neno imani linazungumzia imani ya wokovu. Kuna mahali neno imani linazungumzia kuonyesha kwa mtu mwingine. Yaani mtu anahitaji alafu unamwambia wewe jipange tu Mungu atakusaidia. No. Kama una uwezo wa kumsaidia, onyesha imani. Haleluya. Weka imani katika matendo. Glory to God. So imani inayozungumziwa hapa si imani ya wokovu, ni imani ya matendo. Tuko pamoja? Ni imani ya matendo ya kumsaidia au ni imani ya kufikia uhitaji wa mtu mwingine. Hebu soma mstari wa 18 na mstari wa 20.
Mstari wa 18.
Yeah.
Nasema, lakini mtu atasema, wewe unayo imani, nami ninayo matendo.
Lakini mtu atasema, wewe una imani, Ehe.
Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu.
Ehe. Ataonyesha imani kwa njia ya nini?
Matendo.
Unaweza onyesha imani kwa njia ya matendo, na hiyo ndio anazungumzia hapa. Ehe.
Mstari wa 20.
Ehe.
Lakini wataka kujua, wewe mwanadamu usiye kitu.
Eh?
Mstari wa Aha.
Hujasoma 19?
Mstari wa 19, sorry.
Yes.
Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema. Mashetani nao waamini na kutetemeka.
Mashetani nao wanafanya nini? Mpaka wanatetemeka. Ehe.
Mstari wa 20. Lakini wataka kujua, wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai.
Imani pasipo matendo iwezi fanya nini? Kuzaa. Alikuwa anafundisha kwa habari ya kuwasaidia watu wengine. Kwenye muktadha, Yakobo alikuwa anazungumzia imani ya kuwasaidia watu wengine. Imani ya kuwasaidia watu wengine, ama upendo wetu kwa wengine, kudhihirisha upendo wetu, kutoa upendo wetu kwa watu wengine, kutoa upendo wetu kwa watu wengine, upendo wetu kwa watu wengine, upendo wetu kwa watu wengine. Pendo la Mungu haliwezi likadhihirika kama hujalitoa. Pendo la Mungu haliwezi likadhihirika kama hujalitoa. Pendo linadhihirika kwa kutoa. Ndio sababu Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu akamtoa. So haingejulikana kama hangemtoa mwanawe, haingejulikana kwamba Mungu ana upendo. So upendo hauishii tu kinywani. Upendo unaishia kwa kutoa. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Najua hapo mahali pa kutoa hapa inakuwa na matata. Pendo linadhihirika kufanya nini? Kwa kutoa msaada kwa mtu. Kwa kutoa msaada wapi? Kwa mtu. So hapa anaposema imani bila matendo imekufa, hajasema mbele za Mungu. Hajasema kwenye mazungumzo ya mwandishi, hajasema kwamba imani bila matendo imekufa mbele za Mungu. No. Hiyo ni error. Imani haijakufa mbele za Mungu, bali ni mbele za watu. Imani bila matendo imekufa mbele za watu. Kuwa na imani na uiweke katika matendo ya kumsaidia mtu mwingine aliye katika uhitaji, hiyo imani haitaonekana. Kukufa pale manake haitaonekana. Hallelujah. Glory to God. Glory to God. Mungu hahitaji matendo ya mtu ili amhesabie haki. Mungu hahitaji matendo yetu ili hatuhesabie haki. Tunahesabiwa haki kwa imani. Biblia inasema imani huja kwa kusikia. Haleluya. Kusikia nini? Habari inayomhusu Kristo. So, kuhesabiwa kwetu haki ni kwa sababu tulimwamini Mungu. Haleluya. Tuliamini katika mwanawe, tuliamini katika injili ya mwanawe. So Mungu hajawahi hitaji matendo ya mtu ili amhesabie haki. Mungu hajawahi hitaji matendo ya mtu Ili imani yake iwe hai. Mungu hahitaji matendo yako ndio imani yako iwe hai. Kuna question mark na errors. Wengine husema Mungu ananijaribu. Mungu huwa hajaribu watu. Anayejaribu watu, bila sema mtu ajaribiwapo asiseme nani? Mungu anamjaribu, si ndio? So futa kuanzia leo kwenye akili yako kwamba Mungu huwa ananijaribu. Maana najua watu sema Mungu ananijaribu. Wengine wanasema je, Mungu anakupitisha kwa test aone kama umeivaiva. Wewe unapitisha watoto wako kwa test wewe? Halafu test ya Mungu unasikia ni magonjwa, ni zile hali ngumu ngumu. Futa kuanzia leo. Huyu tu Yakobo ambaye tunamsoma leo anasema kwamba mtu ajaribiwapo hasisema anajaribiwa na Mungu. Mtu hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe. Haleluya. So wakati una tamaa inainuka ndani yako, shetani huwa anatumia advantage. Unajua shetani hawezi akakutumia bila idhini yako. Wewe ndio utampa idhini ili apate kukutumia. Haleluya. Ama apate kufanya kila anataka kufanya. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So kwa Mungu imani bila matendo iko hai. Kwa Mungu imani bila matendo iko hai. Kwa sababu hatuhesabiwi haki kwa matendo, bali tunahesabiwa haki kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Haleluya. So kwa Mungu imani bila matendo iko hai. Na anahesabia watu haki kwa imani. Lakini kwa mwanadamu imani kama haina matendo imekufa. Yule ambaye hataona imani ni mwanadamu mwenzako ambaye umemzuilia huruma zako. Imani ambaye haidhiriki, hauionyeshi, anasema hiyo imani imekufa. Ndio sababu anasema nionyeshe imani yako. Kuna mahali tumesoma, hebu turudi pale penye anasema nionyeshe imani yako. Hiyo verse 18. Lakini mtu atasema wewe unao imani, nami ninayo matendo. Anionyeshe imani yako pasipo matendo. So imani unaweza ukaonyesha. Glory to God. Unaweza ukaonyesha imani. Utaonyeshaje imani? Kwa kumsaidia mtu mwingine, kwa kusimama na mtu mwingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So nionyeshe imani, hajasema hapa sio kwa Mungu bali ni kwa watu. Maana mtu mmoja anasema nionyeshe imani. So imani ni kwa watu. Imani kwenye muktadha hapa, narudia tena, neno imani kwa Biblia halina maana moja. Kuna mahali inazungumzia imani kwa ajili ya wokovu, wakati ambapo tuliamini Injili tukasaliwa mara ya pili. Hiyo iko settled. Lakini Yakobo alikuwa anafundisha imani. Sasa baada ya kuwa umeamini Injili, onyesha imani sasa. Haleluya. Kuna imani katika matendo. Kuna imani ambayo sasa unaidhihirisha kwa watu wengine. Unawaonyesha pendo la Mungu. Haleluya. Haleluya. Glory to God. Waamini wanastahili kutembea kwa upendo. Kila mwamini anastahili kutembea kwa upendo. Kila mwamini anastahili kutembea kwa upendo. Kufikia uhitaji. Kila mwamini anahitaji atembee kwa upendo. Ni kila mwamini. Hii haina kwa wachache, ni wote ambao wanaliamini katika jina la Kristo. Wanahitaji kutembea katika upendo. Kufikia uhitaji ni kuthibitisha ama ni uthibitisho wa kuhesabiwa kwetu haki. Yaani wakati unafikia uhitaji wa mtu mwingine ambaye yuko kwenye mahitaji, ni thibitisho kwamba sisi tumehesabiwa haki. Haleluya. Ninapofikia mahitaji ya mtu mwingine, kumsaidia mtu aliye katika uhitaji, ninakuwa ninaonyesha kwamba nimehesabiwa haki. Haleluya. Glory to God. Ni madhihirisho ya imani. So kusaidia kwetu waamini walio katika mahitaji ni matokeo ya kuhesabiwa haki kwetu. Haleluya. Haleluya.
Na ndio unaona mwamini ambaye hajafunzwa vizuri ataacha mwamini mwenzake alale njaa, alafu atafute mtu ambaye hajaamini Injili aenda ampe chakula. Kwa Mungu bado hujafuna kitu. Kazi hiyo imeenda bure. Biblia inasema unaanza na watu wa nyumbani mwako, jamii ya Mungu. Hallelujah. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo imekaaje? Si ndio? So unaona watu wanaweka misaada kusaidia watu wa barabarani, lakini waamini wa kanisa wana njaa, wengine kulipa nyumba ni ngumu. Hiyo ni wrong. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So mwamini amesamehewa dhambi zake. Na kama tumesamehewa dhambi zetu, ina maana kwamba twapendwa na Mungu, twapendwa na Baba. Haleluya. Alitupenda ndiposa akatusamehe dhambi zetu. Alitupenda kwanza sisi, alafu sisi tuwapenda tena. Upendo wetu unatokana na upendo wake. Tunapoonyesha pendo ni kwa sababu kwanza alitupenda, alafu sisi twapenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine unasikia mtu anaomba kabisa, amejikakamua, anasema tusamee deni zetu. Huwa wanasemaje? Yaani kuna vile huwa ina sound, sijui ni wapi huwa ina sound ya kwamba tukiwasamee kwanza ndio Mungu
Tusamehe dhambi zetu kama tunavyosamehe wadeni wetu.
Yaani inaonekana kwamba Mungu, sisi tunawasamee watu ndio Mungu atusamee.
Inaonekana ni kama sisi ndio tunapea Mungu mfano.
Haifai kuwa hivyo. Tuwasamehewa kwanza, halafu na sisi tunawasamee watu. Haleluya. Kama tunasamee watu ni kwa sababu tumejifunza kwa baba yetu. Haleluya. So kama tuwapenda ni kwa sababu tulipendwa kwanza. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu alisema kwamba ukiwa na mtoto msichana, baba anahitaji ampe mwanawe mapenzi ya kutosha. Penda msichana wako kwa dhati. Simaanishi na kijana asipende. Mimi najua mnaanza kufanya vice versa versa tu. Onyesha msichana wako mapenzi ya dhati, ili wakati atakutana na kijana asimchanganye na tu mapenzi hafifu. Halo. Akikuta tu mapenzi hafifu twa kumchanganya twa kutupatupa mahindi, atasema by the way, babangu ananipenda. Kama kuna pendo ni la baba yangu. Hallelujah. Glory to God. Tusipowapa mapenzi watapewa mapenzi hafifu nje. Maana jamaa wako wameteka. Wana mapenzi hafifu. Hallelujah. Glory to God. Lakini akina maji wetu hapa watapeana mapenzi strong. Sio hafifu. So Paulo amekuwa pia na msingi huu kwa waamini. Anapokuwa ama mwamini anapokuwa anatembea, atembei sawa sawa. Mwamini anapokuwa anaenda visivyo, kuna wakati mwamini anatembea visivyo. Kuna wakati mwamini anatembea nje ya asili yake. Narudia. Kuamini Injili na kusaliwa mara ya pili. Kusaliwa mara ya pili inamaanisha kwamba Roho Mtakatifu amekaa ndani yako. Haleluya. So umepewa asili mpya na ni asili ya Roho. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So unahitaji kutembea katika hiyo asili. Lakini kuna wakati mwamini anatembea nje ya hiyo asili. Anaanza kutembea kama mtu wa mwilini. Tuko pamoja? Tusafiri katika 1 Corinthians chapter 3 verse 1 mpaka verse 3 kwa haraka kabisa pale. Wakorintho ni wa kwanza 3. Wakorintho wa kwanza 3. Inasemaje? Usome mpaka 3.
3 kuanzia 1. Nasema, lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi.
No, nataka tusikie zile tenses, tusikie haya, tusikie hizi misamiati vizuri. Tuyapokee haya maneno. Tusiingishe maneno yetu hapa. Lakini ndugu zangu,
Mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni.
Anasema kama na
Watu wenye tabia ya rohoni.
Neno kama lina shida pale, si ndio? Kama amesema kama. Hebu sikia. Lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni. Yaani kwa njia nyingine nyinyi ni watu wa rohoni, lakini si kusema nanyi kama vile nafaa niseme nanyi kama watu wa rohoni. Si kama unaelewa point. Endelea sasa.
Nasema bali kama na watu wenye tabia ya mwilini.
So ona, Wakorintho ni watu wa rohoni kwa sababu wameliamini neno la Bwana. Tuko pamoja? Lakini Paulo hakusema nao kama watu wa rohoni, alisema nao kama watu wa mwilini. Wakati ni watu wa rohoni.
Wa rohoni. Kama na watoto wachanga katika Kristo.
Anawaita kama watu, ameongea nao kama watoto wachanga.
Naliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula.
Elewa maneno. Kuonyesha, anasema aliwanywesha nini?
Maziwa.
Haku? So maziwa na chakula pale ni ile anazungumzia ile lugha ambayo alitumia. Usianze kuweka maziwa pale na chakula please. Kwenye muktadha anamaanisha lugha ambayo nimetumia. Yes. Starosi amemaliza.
Kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza.
Yes.
Naam, hata sasa hamkiwezi.
Ukifikia hapo balaa imeingia mtaani.
Mstari wa 3. Kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini.
So mwamini wa rohoni anaweza akawa wa tabia ya mwilini. Nataka hapa tuwe makini kabisa. Na usilale tafadhali. Kule nyuma nawaona kabisa. Huko nyuma nawaona. Ujue, yani niwaambie kitu. Umuhimu wa kuja kanisani ni kuomba na kusikia nini? Si kuimba. Tunaweza kusanyika hapa tukakosa kuimba, lakini tukaomba tukafanya nini? Tukasikia neno. Si kucheza. Kucheza ni kuongezea tu. Ladha na kufurahia. So kama unaweza kuja kanisani ulale, mimi naweza kushauri is better ulale. Maana kanisani hamna kitanda. Hello. Si mbaya kusema nililemewa na usingizi nikalala. Endelea kujifunza mpaka ukomae kuja kuwa mtu wa kustahimili mkesha. Mimi naweza kuambia tangu nimeokoka, siku zote nimeenda mkesha, hakuna siku nililala. Na sikuwa nakanga wakati wote nakaa kwenye watu wananiona. Yeye shindano nachunga kidogo. Unajua bwana pastor tunakuwa tumechoka. Hata mimi nimekuwa kasi bana. Naweza kupea kipaza sauti kuja utuhubirie na mimi nikae kwanza nitakaa hapa mbele. Nakuangalia kwa makini kiandika notes. Glory to God. Inawezekana hivyo. Kuja badala kuja kanisani mka kulala kanisani, lala kwa nyumba. Okay? Yeah. Si dhambi kulala kwa nyumba. Kuja kuna mtu anakuja kwa mkesha, alafu analala kwa kiti vizuri. Anajiseti vizuri. Ukimsikia mpaka anangorota. Na injili inahubiriwa. Alafu ni wa kwanza kusema kesho kwamba wa. By the way, usiwe ukitumia msemo kwamba ulilala mkesha. Just say nilikesha. Hallelujah. Unajua kusema ulilala mkesha kuna uwezekano ulingorota kweli. Kama ule msemo niliwakataza kusema tunaanguka naye. Sisi hatuanguki naye, tunasimama nayo. Hallelujah. Glory to God. Waendelea kuanguka nayo mpaka kwa mtaro. Lakini waamini, let us improve. Watu wanakuja kuja tu, anguka nayo, anguka nayo. Wewe ni mmoja unaleta, anguka nayo, tunaanguka nayo. Vijana hata akili Nayo. So hapa ndio kuna maneno. Hapa kuna lugha ya picha. Hapa kwenye tumesomewa 1 Corinthians chapter 3 from verse 1. Kuna lugha ya picha ambayo Paulo ametumia. Na hii lugha ya picha inaitwa oxymoron ama oxymoron. Oxymoron. Lugha ambayo ameitumia ni oxymoron. Nitakuelezea maana yake ni nini. Ametumia terms mbili pamoja ambazo zinakinzana kabisa. Oxymoron. Hii ni lugha inaitwa oxymoron. Yaani unatumia term mbili kwa pamoja ambazo zinakinzana. Zinakinzana. Ni kama kusema hivi, kisa nuru. Kisa nuru. Kisa nuru. Wauliza swali. Kisa na nuru zinaweza enda pamoja? No, zinakinzana. So ukisema mtu anasema kisa nuru. Number one ni maswali, kisa nuru. Vinasema kisa na nuru havikai mahali pamoja. Wewe unatuambiaje hapa kuna kisa nuru? Ah, no. So kwa nini Paulo alitumia hii lugha? Ili kuweza kufuta umakini wa wasikilizaji wake, ama kufuta tension ya watu. Unatumia lugha ya oxymoron kufuta tension ya watu, ama unatumia hii lugha kufuta tension ya mtu ambaye ni msomaji au msikilizaji, mtu ambaye atakuwa anasoma hiyo habari ama yule ambaye anakusikiliza. Unatumia hii lugha ndio ufute umakini wake, ufute tension yake, ili aelewe kile kinachosemwa. Anatumia hii lugha ili waamini wapate kuelewa kile ambacho anakisema. So Paulo amesema hapa kwamba ni wa mwilini, wakati mlango anasema sikusema nanyi kama watu wa rohoni, nimesema nanyi kama watu wa mwilini. So hii ni chapter 3, si ndio? So chapter 3 jamani. Ukisoma chapter 2 ambayo tutasoma, unaweza ukaandika ukajisomea mbeleni kwenda kuconfirm ama kufanya study. Ukirudi chapter 2 amesema ni wa rohoni. Ukirudi chapter 2 anawaandikia barua akiwanena kwamba Wakorintho ni watu wa rohoni. Lakini amefika chapter 3 alafu anasema sikusema nanyi kama watu wa rohoni, nimesema nanyi kama watu wa mwilini. Haleluya. So maanake Wakorintho si watu wa mwilini, ni watu wa rohoni. Maana chapter 2 amewaelezea vile ambavyo walifanyika kuwa watu wa rohoni. Haleluya. Glory to God. Haleluya. So wamekuwa watu wa rohoni kwa kukaliwa na Roho wa Mungu. Maanake mtu aliyekaliwa na Roho wa Mungu ni mtu wa rohoni. Mtu aliyeamini Injili, manake huwezi kuitwa mtakatifu bila Roho. Unajua wakati mwingine ukiuliza watu kanisani, wangapi wako hapa wako na Roho Mtakatifu? Bwana, umekaa kwa wokovu sijui ni zaidi ya miaka 10, lakini bado hata hujui kama uko na Roho Mtakatifu. Unainua una sita sita. Ukiulizwa kama unasukuma sana unaanza kudoubt, kuna uwezekano hayuko. Unajua ni kwa sababu ulitanganywa Roho anakuja, ukitenda dhambi anatoka. Ni uongo mtupu. Hakuna kwa Biblia kitu kama hicho. Enda utafute halafu niletee. Kwenye Biblia inasema Roho anakuja, ukitenda dhambi Roho anatoka. Ukitubu anarudi, ukitenda dhambi anatoka. Enda tafuta halafu lete. Nitakusaidia. Roho akija amekaa permanent. Aliyeumbwa na Bwana ni roho moja naye, is a permanent. Yani ni ushirika usio.